Umeonewa sana. Naona unaonewa, unalia. Naona miaka kama 10 sasa unaliaga tu. Una amani mama. Na unalia kwa sababu naona tu kwanza hauko kwa mume wako. Hauko kwa mume wako wewe. Ha?
Aime.
Aime.
Mati.
Sema Kiswahili, haupo.
Mayiolo.
Miolo.
Say
Haupo kwa mume wako na hiyo ndio imekutesa. Naona wake 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10.
Eh, eh.
10. Mume wako alikuwa na wake 10.
10. Touch daddy.
Wangapi wamefariki?
Moja.
Moja. Na wewe ukatoka, wamebaki 8. Wewe umetoka muda mrefu sana. Kwa sababu upendwi, una roho kataliwa. Naona pepo la nyani limekuvaa. Nyani ambao anaitwa kingedere, kile kidonji kidonji kile. Naona ndio wamekufunika wachawi ambaye anaitwa John. John. Nani John?
Mtoto wangu wa kwanza.
Mtoto wako ndio wa kwanza? Nani mtoto wako yuko Dar es Salaam?
Si Joni.
John. Kapara. Nani mtoto wako yuko Ilala, Ilala, Boma?
Busa.
Ele Busa. So Busa. Naona mtoto anasuka kwenye saluni. Analinda usiku. Naona sehemu anasuka kichwa ya mwanamke.
Touch daddy.
Steven Gideon. Gideon. Yeah, Gideon. Gibson. Gibson.
Teliwe.
Gideon.
Siteliwe.
Gibson. Gibson. Steven. Steven Gibson. Godison.
Kakaangu.
Godison.
Kakaangu.
Kakako Godison. Godison. Godison wana hawakutaki. Naona Godison nyumbani, ulirudi nyumbani kwenu? Huyu haelewi ninachoongea. Naona ulipotoka kwa mume wako, naona unakaa, naona Godison, Gibson, sijui Gibson.
Godison.
Godison. Naona hawamtaki tena akae pale nyumbani.
Eh, nimepukusa.
Eh? Umefukuzwa na Godison, umefukuzwa na mume, umefukuzwa na kaka.
Eh.
Naona kuna sehemu ulipewa hawataki wakupe tena.
Eh.
Wanakung'ang'ania shamba.
Ni kweli. Ni kweli.
Hivi kumbe watu wanajuana eh? Eh? Oh my God. Naona unatangatanga, mara unapangisha, mara unauzauza vitu kama mboga mboga. Hamna kitu.
Hamna kweli.
Umewahi kuuza ngisugi? John ndiye anauza.
Anakaa na mtu anauza msugu kule.
Maana naona ngisugi ngisugi. Ugoro. Leo natuma jina kupita limwangushe jina. Kwa nini ndugu zako wanakuwa nao ni majitu wanake wa kupinga maisha yako? Rakataliwa, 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 rakataliwa. Kama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu tukufu, amefunguliwa. Shifri! Shifri! Tumbo la uzazi limeoza, ni mwanamke mpaka naona vitu kama vidonda. Akienda chooni anapata shida sana. Chooni ana kama majipu fulani sehemu za siri. Huyo hapa, kamata, mleta hapa. Leta, leta hapa. Unafikiri unaweza kumficha nabii? Leta hapa. Kwa nini mnakaa kumuozesha? Kwa nini mnamuozesha tumbo?
Moto, nawasha moto kwenye hilo tumbo. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto kwenye sehemu za siri. Nawasha moto kwenye sehemu za haja kubwa, haja kubwa, haja kubwa, haja kubwa, haja ndogo, haja ndogo. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Natoa, natoa, natoa hiyo, natoa hiyo balaa kwenye siri yake, kwenye mambo yake ya siri. Naondoa hiyo mkosi, naondoa hiyo mkosi, naondoa hiyo mkosi, naondoa hiyo balaa inayomhuzunisha moyo kila siku. Anasema nitaponaje? Oh, yo, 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 yo. Oh, yo, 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 yo. Oh, yo, yo, yo. Utaongea lugha zote lakini nitakutoa. Toa hiyo kitu ambayo amemwekea. Hiyo ni lugha gani? Rubarakanuse berediki tikito. Shabaradadute derema. Riro riro ri. Rakabarodo zita na ya boroko sakaya. Fire. Badilisha hiyo lugha, ongea Kiswahili. Unijue, badilisha haraka. Haya, change. Ehe. Ongea Kiswahili. Ongea. Uwezi? Mlishazoea hiyo? Nabadilisha. Ongea Kiswahili. Ongea Kiswahili.
Nishaongea.
Aha, unaitwa nani?
Naitwa
Nani?
Tatu.
Eh?
Tatu.
Tatu. Unafanya nini?
Sifanyi kitu.
Eh?
Sifanyi kitu tu.
Kwa nini umempamia huyo mama? Eh? Kwa nini?
Sijui.
Hujui? Kwa hiyo umempiga bure?
Taki zaya, taki.
Oh. Kwa hiyo kamwekea madude kwenye mambo yake.
Sitaki azae.
Haya bana.
Anatosha mtoto aliyo mmoja anatosha naye.
Oh. Acha kuongea hiyo kitakataka yenu hiyo. Na ukata shingo. Ongea lugha tusikie nini mnafanya. Naweza kukadunda juu yako nikaruka nikapasua pasua. Haya, fanya haraka na hesabu mpaka 3 alafu mwachie. Sawa? Sawa? 1, ya 3 tena aamka akimbie. Ni amri. Yaani akili yake istuke, amka asimame, alafu aseme Yesu ni Bwana. 1, 2, 3. Tayari amepona. Simama. Simama, ruka ruka maana umepona. Simama. Uko huru. Kaa hapo. Ambaye alikuwa anaumwa miaka kama 6. Alikuwa anaumwa tu, anaumwa tu. Sasa naona kanafuu. Ni mtu wa namna gani? Ni kijana. Alikuwa anauza kama machinga fulani. Kama machinga fulani. Au unamuona anateseka, anateseka mpaka aliweka na hospitali mingi tu. Hiyo hali kwa sasa hivi sio kama ile ya kwanza, lakini kuna kitu naona bado kitu kama mkaa imejichora hapo kwenye kifua. Maana hiyo hali inaweza karudi. Ni kijana, njoo. Alikuwa anaumwa sana. Kimbia. Yuko wapi? Hiyo maji ya nani?
Wangu.
Unauma, ulikuwa na shida gani?
Wana shida ya figo miaka 6.
Miaka 6.
Ndio.
Umekuwa machinga.
Ndio.
Kuna kitu ambacho naona kimejichora, mabaki fulani ya adui ambaye anataka akuchokoze baada ya muda. Yaani ananiambia mwezi wa 10 mwishoni kuelekea 11 unakuaga ndio unapata hiyo shida.
Ndio.
Kwenye hali ya baridi.
Ndio.
Inakuja ile hali ya baridi lazima ukalazwe.
Ndio.
Roho Bwana akaniambia nikuombee. Ulikuwa machinga.
Ndio.
Ulikuwa unauzauza vitu.
Hapana.
Ni karanga.
Ndio.
Karanga.
Ndio.
Unauza watu karanga.
Ndio.
Hujawahi kuuza sigara?
Sijawahi na.
Ulikuwa unauza sigara.
Ndio.
Ulikuwa unauza maeneo ya mjini eh?
Ndio.
Maeneo ya mjini.
Ndio.
Maeneo ya mjini unashuka Mianzini karibu na sehemu anaita Florida.
Ndio nakaa hapo.
Unakaa hapo Florida. Kaparabas.
Pata baba. Tati dadi.
Hashia! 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 Asiumwe mwezi huu, mwezi wa 11, mwezi wa 12, miaka yote mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Wa Nazareti mwana wa Mungu. Naamuru hiyo mauti kutoka kwa jina la Yesu.
Mulika baba.
Sasa kwa hiyo huyu sasa wewe mume wako yuko wapi? Yule dada mpe mto nani Mike. Mume wako yuko wapi? Haya.
Power.
Jina lipitalo ugumba na kila hali ambayo amekuambia utasa.
Hallelujah.
Wewe watoto watatu, naona watoto watatu. Nini hiyo? Ni watoto wangapi? Una watoto watatu? Unahitaji mwingine? Yuko tayari. Sasa najua mpaka watoto walionao. Naona watoto watatu wanasema wanne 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 wanne. Naenda akapata mtoto wanne. Nasema wiki hii. Ha. Wiki hii. Yaani wiki hii. Ni mwaga wapi moto?
Tabiri baba.
Ni mwaga wapi moto? Ni mwaga wapi moto? Ni mwaga wapi moto?
Profesa. Tabiri baba. Mwaga baba.
Wiki hii Jehova Rafa, Jehova Adonai, Jehova Elohim, Jehova Elayo, Jehova Ebeneza, Jehova Elishadai, Jehova Elikibo, Jehova Nisi, Jehova Hosenu. Hakuna kitu kitakachosimama mbele ya mtu aliyoko kwenye ibada ya leo. Hakuna pepo atakayesimama katika mbele ya mtu aliyoko kwenye ibada ya leo. Mimi ninachofanya hapa nitakuombea hiyo hela. Waseme wenyewe, yaani kule ilipuke, mtu aseme mwenyewe, jamani tuchukulieni hiyo hela. Yaani mimi napiga fire hapa, alafu hiyo hela itachipuka, utashangaa. Ukienda leo, kesho, kesho kutwa, wiki hii lazima upate mwafaka hiyo hela. Utajulikana mtu aliyechukua moja kwa moja. Ndio maombi nitakayo kuombea. Lakini usiende kugombana.
Sitagombana baba.
Yaani mimi napiga hapa fire ambayo itaenda itamchomoa yule mtu. Yule mtu aliyekuwa na hela ataropoka, ataanza kuongea mwenyewe, na yule ambaye anakuambia wewe ndio umechukua atashangaa, kwa sababu atashangaa yule ndiye anayeropoka. Alafu hapo hapo baada ya kujua yeye atachapa fimbo zaidi ya hiyo fimbo ambayo wewe ulichapa, ili alazwe kwanza hapo chini, alafu wewe utaenda kuangalia kwa jina la Yesu. Na hiyo roho ya kuonewa naipiga leo kwako, kwa sababu unakuwa unaelewa na kuondolea hiyo roho ya kuonewa na kusingiziwa. Mwisho leo utakapotoka hapa na hiyo hela itaenda kupatikana kwa huyu mkaka.
Ndio.
Nafahamu huyo mkaka, kuna mkaka fulani ambaye ndio anayo hela. Jina lake nitakwambia baada. Asipate jina leo. Leo pata jina Wataenda kupigana sasa vizuri.
Na nilimuona siku hiyo kwenye ndoto huyo mtu.
Ni kaka eti wa kiume, sio mdada. Nakuombea kitu ambacho naombea, unapoondoka ile roho itaenda tamvaa. Atakapokuwa amevaliwa ataanza kuropoka mawenge, alafu ile hela itajulikana. Alafu baada ya kujulikana, yule wana waliokuchapa watajua. Wakishajua yule aliyekuchapa atapigwa yeye chini wakati ameshapata hela. Kwa hiyo unaenda sasa kumsalimia. Roho kuonewa itoke kwake kwa jina la Yesu. Njoo.
Baba, nimeaibika sana jana, nimepigwa mbele ya mtoto wangu, nimelia sana mpaka tukafukuzwa.
Oh.
Sina pa kumpeleka huyu mtoto. Nimepigwa, nimeaibika mbele ya mtoto wangu. Nisaidie baba.
Unachapa moja kwa moja chwa chwa. Alafu hajachukua, alafu anamchapa. Hiyo huyo nimeshamsaidia yani hapo, kwa sababu nakupa maelekezo. Hiyo kitu itaenda kutokea na mtampata huyo kijana ambaye amechukua hela.
Ndio.
Huyo kijana mtampata vizuri kwa wiki hii, mtajua kuanzia leo unapoondoka hapa, kwa sababu hiyo roho nimeipeleka kwake.
Ndio.
Kwa hiyo ile hali yote iliyokupata itaenda kwa muhusika sasa wa tukio, inaenda kwa muhusika moja kwa moja, alafu wewe utasafishika, alafu yule aliyekupiga anapigwa yeye, alafu atakuita, atakwambia atamlipia mtoto ada. Kwanza wiki hii utapata, wiki hii atakujibu, atakuwa analipa mtoto kama kawaida wiki hii.
Ndio baba.
Kwa hiyo kwa habari ya kulipia mtoto wako ada usiogope, kwa sababu utalipiwa wiki hii, utapata mwafaka wake na mwafaka wa pesa utapata, na hapo utasafishwa. Lakini yule aliyekuchapa namuona unaenda kumsalimia, amechapa, naona huku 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 huku.
Asante baba.
Kwa hiyo utaenda sasa, wewe unaongea naye, na hapa hapo mtamalizana, na habari ya ada atalipa kila kitu, kila kitu.
Asante baba. Asante baba, napokea. Napokea baba.
Nimekupa kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Napokea kibali. Napokea kibali baba. Napokea kibali baba. Napokea kibali baba. Napokea.
Hiyo nyumba yako unaenda kuimaliza.
Asante Bwana.
Naona nyumba, nenda kamalize nyumba.
Asante Yesu. Asante Yesu. Ni kweli haijaisha ile nyumba naishi ni aibu tupu. Nimeweka juu matambara haijaisha vizuri lakini naishi hivyo hivyo.
Mungu anaenda kupa hela kumaliza hiyo nyumba.
Na kuna kazi ambayo nimefanya interview baba. Nilikuwa naomba unisaidie.
Kazi
Nimeshafanya interview lakini nimeshafanya mpaka medical check up, kila kitu nimeshafanya, sijui kama nitaitwa lini, nasubiri tarehe ya kuwa.
leta hiyo hapo. Mimi na kibali kuliko,
Yes. Nisaidie baba. Nisaidie maana alipinga sana mafanikio yangu.
yaani leo
Ndio.
nakupa kibali ya kupata kila kitu. Unaenda kupata kazi na hiyo nyumba itaenda kuisha kwa jina la Yesu.
Napokea baba.
Unaenda kumaliziwa hiyo nyumba. Nani huyo mwenye toyo anakufuatilia fuatilia? Ni toyo anayekuja karibu na hiyo nyumba.
Simkumbuki baba.
Kuna mtu anakuletea hela. Toyo.
Napokea.
Ni mrombo, ni dampo, ni kwa mrombo.
Kwa Morombo. Ndio.
Unaenda kuletewa hela kwa mrombo.
Napokea baba.
Unaenda kupata hiyo hela katika jina la Yesu.
Napokea katika jina la Yesu.
Naona mtu anakuja na toyo, anakuja rasmi kwa ajili ya kuleta hiyo hela.
Napokea baba. Napokea baba.
Utaenda kujua utamu wa jina Jehova. Wiki hii ni wiki ya kwenda kushinda katika jina la Yesu Kristo.
Oh, napokea baba. Napokea.
Na kuondolea kila roho ambayo imewahi kukuvaa ukatapeliwa, itoke kwenye mikono, itoke kwenye mikono katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ikutoke hiyo roho. Ikutoke hiyo roho, ukapate kufanikiwa.
Napokea.
Ukapate kufanikiwa.
Asante.
Ukapate kufanikiwa.
Asante.
Nini umewahi kufanya sehemu anaita mkono, mkono, sijui mkono. Nani huyo? Nani huyo? Kuna mtu anakuletea hela. Nani unawasiliana naye wa kiume? Nani huyo anakuletea hiyo hela? Naona mtu anakuletea hela kumaliza nyumba.
Sijui maana mimi mtu wa kiume labda ni kaka yangu, ni mwanajeshi yuko Dodoma. Sina tena mtu.
Akuletee hiyo hela. Naona mwanaume anakuletea hela.
Napokea baba.
Ni mtu wa kiume anakupa hela. Na sioni kama kaka yako, naona mtu.
Anakuja sasa, utamjua maana anakuja kwa jina la Yesu.
Asante baba.
Acha umalize nyumba kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nenda kamalize nyumba kwa jina la Yesu.
Napokea, asante baba.
Nenda kamalize nyumba kwa jina la Yesu.
Asante baba. Asante.
Mungu anaenda kulipa fidia.
Asante baba.
Unaenda kulipa fidia.
Asante baba.
Unaenda kulipa fidia.
Asante baba.
Kuna watu walikufitini, walikufitini, walikufitiniki mahali fulani. Mungu anaenda kulipa fidia. Kuna vitu ulitapeliwa, Mungu anaenda kulipa fidia. Kuna kiwanja chako kilipotea, Mungu anaenda kulipa fidia. Kiwanja, Mungu anaenda kulipa fidia. Nyumba.
Ni kweli baba.
Nyumba.
Ni kweli nilitapeliwa nyumba, ilikuwa ni self. Nilitapeliwa self ya room tatu za kulala sitting na dining, nilifika mpaka lenta nikatapeliwa baba.
Mselfu. Mungu anaenda kulipa fidia. Mungu anaenda kulipa fidia.
Napokea.
Mungu anaenda kulipa hiyo fidia.
Napokea baba.
Mungu anaenda kulipa hiyo fidia.
Napokea.
Maana naona unajipenda na ulitapeliwa kwa sababu ya kujipenda, ukawa unataka hela mingi ndio wakakutapeli. Mungu anaenda kulipa fidia. Wiki hii maajabu yanaenda kuporomoka kama mvua. Yanaporomoka yatapiga pa.
Napokea baba.
Utakuja tena kwenye level.
Napokea baba, napokea.
Unaenda kuja kwenye level nzuri.
Napokea baba, asante, napokea.
Nakwambia ukweli.
Napokea.
Yaani nakwambia ukweli.
Nimedhalilika sana. Napokea.
Oh yeah. Unanisikiliza?
Nakusikiliza babangu. Nakusikiliza.
Najua umechoka.
Nimechoka sana.
Na kwa sababu haukuwa hivi.
Siku hivi nimekuwa mdhaifu sana.
Na ulikuwa, mbona ulikuwa una hela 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 mpaka kwenye akaunti?
Nimeshika hela nyingi sana, nilikuwa na benki mbili mbili, akaunti kila pande. Nimeshashika pesa nyingi sana.
Ui.
Saidie baba.
Ui.
Nimeshashika pesa nyingi sana baba, kushinda hata huyu anayeniambia sasa hivi namuibia dola 150. Nimeshashika pesa nyingi sana. Hii ni nyumba ya pili baada ya kutapeliwa nyingine. Hii nyumba ya
Ulijenga wa kwanza ukatapeliwa, alafu ndio ukajenga hii.
nikajenga ya pili ambayo ndio haijaisha baba.
Kwanza hii naona hela yake ulichukua NSSF.
Nilichukua NSSF baada ya kutapeliwa.
Baada ya kuachishwa kazi ukaacha kazi mwenyewe.
Yes baba.
Uliacha kazi mwenyewe.
Ni ukweli baba.
Ukaenda ukadai hela, ukaenda kununua kiwanja sijui milioni 8 sijui milioni 5.
Ndio. Milioni 5.
5.
Ndio baba.
Na hiyo kiwanja ndio ukajenga sasa na bado haijaisha.
Ndio haijaisha baba, ndo nasubiria niitwe sasa kazini. Na ile kazi niliingia kwa mpenyo mkubwa sana, maana siku hiyo simu iliingia message ya kuitwa kazini, alafu nikaisoma hivi nikiwa niko sokoni. Niliposoma message tu hivi nikarudisha simu mfukoni, simu ikaibiwa. Kwa hiyo nikalishapata ujumbe wa kuitwa kazini kwenye interview, lakini simu ndio ikaibiwa. Kwa hiyo niliingia kwenye hiyo kazi kwa mpenyo mkubwa sana, na nimeshafanya medical check up, process zote za kuingia kwenye ajira nimeshafanya.
Unaenda kwa leo mimi nakuajiri hapa, ukienda kule unaenda kuingia kazini.
Napokea.
Na kuandikisha hapa kazi leo hapa.
Napokea babangu.
Hapa ni zaidi ya huyo bosi. Mimi Yesu huyu Jehova ni zaidi ya mabosi wote. Anapita majina yote.
Baba, napokea.
Unaenda kupata hela.
Napokea.
Unaenda kulipwa fidia.
Asante.
Unaenda kulipwa fidia.
Asante baba.
Wale wachawi waliokuwa wanauchezea watatu. Umewahi kuona nyoka hapo karibu na hii nyumba?
Ndio, nimeshaona nyoka.
Si umewahi kuona nyoka?
Nimeona nyoka, mtoto wangu alikuwa yuko hapo, nikaenda kufanya hivi ndio nikaikuta ile nyoka pale, na ile nyoka ilikimbia.
Ninamuona sasa hivi amerudi pale.
Na mimi huwa mara nyingi nikiwa ndani napata hiyo maruerue ya nyoka sana, yani sipati ni nani, na yule nyoka nilishaua alishakimbia, lakini sasa napata sana hiyo shida ya maruerue ya nyoka pale kwangu.
Si unaona karibu na hii nyumba ambayo haijaisha? Kuna nyumba nyingine iko hapo pembeni ambayo naona matofali matofali hivi.
Ndio. Matofali matofali hivi pale.
Hapo hapo. Naona huyo nyoka anatokea hapo anakuja.
Jesus Christ.
Alafu anakuja karibu na hiyo nyumba yako. Kuna sehemu kuna mapazia, sijui mapazia mangongo ambayo umetunika, mtunika, tunika.
Ndio, ndio baba.
Umetunika kwenye dirisha hivi.
Ndio kwenye dirisha.
Naona hapa anakuja alafu anakaa ameketi sehemu anafanya hivi jicho.
Jesus Christ.
Alafu nikauliza kwa nini, akaniambia kuna wachawi ambao waliwahi kukuibia pesa kwenye boksi.
Oh.
Akaniambia huyo nyoka ametoka kwenye boksi.
Jesus Christ. Nisaidie babangu.
Huyo nyoka ndiye anakuja anastopisha usipate kazi. Kwa hiyo natuma moto wa kumuunguza huyo nyoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto fuatilia huyo nyoka, moto fuatilia huyo nyoka, moto fuatilia huyo nyoka nyumbani kwa jina la Yesu.
Yako nimekurudishia ambao wale wachawi walichukua.
Oh, asante babangu, asante.
Nyota imerudi.
Asante, napokea.
Nyota imerudi.
Napokea, asante.
Nyota imerudi.
Asante, napokea.
Nyota imerudi.
Napokea.
Nyota imerudi.
Asante.
Nyota imerudi. Nyota imerudi. Nyota imerudi. Shakakakakaka. Shakakakaka. Rakakaka. Shaparakaka.
Asante baba.
Nyota imerudi.
Asante baba.
Nyota imerudi. Na kuona unang'aa sana.
Asante, napokea. Asante, napokea.
Naona unaenda kupumzika. Naona kazi unaenda kufanya mpaka ule mwanaume anakuona tena kama anataka, naona anataka kuongea vitu vingine lakini usikubali. Maana naona unaenda kung'aa, kung'aa, kung'aa. Na naona hata ule bwana yeye alifuata kwa sababu wewe ulikuwa na pesa zaidi yake.
Ndio, ni kweli.
Na wewe ulikuwa unamtafutia kazi nini nini, unamhangaikia sana.
Ndio.
Lakini sasa hivi amekukana.
Ndio.
Leo nakwambia, leo nakufutia hiyo aibu na utaenda kuja kwenye nafasi ile ile, utakuwa na pesa ile ile, utakuwa na akaunti zile zile.
Napokea.
Na hiyo nyumba yako utaenda kumaliza, itakaa nyumba yako nzuri sana.
Napokea baba. Napokea baba. Napokea.
Yana kuona baadaye naona kitu inaitwa kiriku. Sijui unauza ni naona kiriku. Sasa nauliza kwa nini awe na kiriku asiwe na gari nyingine kiriku? Kwa hiyo kuna muujiza wa kiriku.
Napokea baba. Napokea baba. Amen. Tabirie baba. Prophesy.
Yaani nachoona Mungu amekupa tena kibali.
Amen. Hallelujah.
Nenda utaniambia wiki hii utaangusha mpaka hata mlima Kilimanjaro ukitaka.
Amen.
Nenda. Wasikuchezee. Tena nenda ukiringa.